Gerezani Club. Sisi tumefika hapa kuzungumza na wadau kabla hawajaelekea kwenye majukumu yao ya ujenzi wa taifa. Tunafahamu weekend itawaliwa na michezo mikubwa mikubwa tofauti. Ukiachilia mbali ligi kuu soka Tanzania bara, lakini klabu bingwa barani Afrika. Kuna yule ambaye ameshiriki na ameishia hatua hizi za awali, na kuna yule ambaye tayari kavuka hatua ya awali na kwenda hatua inayofuata. Young Africans bao 6 safi wamemkanda mtu katika dimba la Azam Complex. Nipo na mzee Juma pamoja na Elias Kubwa. Sasa tunaangazia yale yaliyojiri na hata yale yatakayojiri kwenye anga zima la michezo. Mzee Juma, hali gani?
Nashukuru Mungu, asubuhi ya leo kumekucha salama salmin, safi kabisa, mambo safi Mimi niko vizuri, ubuheri wa afya kabisa.
Uko vizuri kabisa. Buheri.
Safi kabisa hicho.
Ukiona hilo neno limetoka ujue ushindi upo.
Kiswahili cha kipwani hicho, ushindi upo na unaendelea kuwepo.
Unaendelea? Simba bado inajitafuta.
Hatujajitafuta sisi, hatujitafuti sisi, tumeshakaa kwenye njia. Jafet, nilishakwambia kipindi cha nyuma, nimekwambiaje sisi tuko tunajitafuta, tuko nani kule wakati tuko Misri. Sisi tumeshakaa kwenye njia sasa hivi kila mtu anayekuja. Niliwahi kukwambia hapa, tunafungulia mziki taratibu, twin by twin, ya kati, ya kwanza, ya pili mpaka tunapanda. Wewe umeona tumeanza, tumepiga mtu moja mbili, moja mbili, tatu, sasa tunaendelea nne, atakayekuja tano, sita, saba, tunaendelea mbele.
Hatimaye amesafisha na yeye nyota Steven Desse Mukwala kaliona goli la wapinzani.
Hayo ndio matarajio ya wanasimba wengi tuliokuwa, manake jamaa zetu hawa walikuwa wanatutia pressure huku. Mengi ya cha kike, mengi ya cha kike, lakini sasa jana Mwenyezi Mungu kamjalia yule bwana kapata goli na ndo tayari. Kwa sababu unakumbuka kipindi cha nyuma tulishafanya interview na wewe. Nikasema Mukwala yule ni mfungaji na atafunga. Isipokuwa tu muda hujafika, muda utakapofika atafunga. Na isitoshe katika mpira kuna mambo mengi, kuna mazingira, kuna kuzoeana na nini, hivyo vitu vinasababisha. Sasa Mukwala ameshaanza kulijua goli na ameliona jana goli, lakini sisi tulikuwa tuna imani mikimbio yake, japo kuna baadhi ya watu wengine walikuwa, unajua mpira kila mmoja na mtazamo wake, lakini kuna wengine tulikuwa tuna imani kutokana na mikimbio yake. Mara nyingi anapokimbia anakuwa sehemu sahihi, hatimaye jana kafungua nyota na ndio shughuli imeshaanza hiyo.
Kwa kutoka kwenye mikimbio hadi kufunga sasa.
Sasa ndo anafunga sasa. Sasa kashakaa kwenye njia, sasa ndo anaendelea kufunga. Jana kapata goli moja, mechi ijayo ataendelea kuwafunga. Nadhani tunaenda Kagera kama sikosei wiki hii, wiki inayokuja. Mambo yatazidi kuwa mazuri.
Wanaenda Kagera Yanga.
Yanga anaenda Kagera eh? Sasa nimekosea.
Au unataka uwafuate?
Mimi nitawafuata huko huko kwa sababu na mnao ujue.
Mapema sana.
Mnawatafuta sana ujue. Naona kama anachelewa vile. Yaani kila anapokanyaga yeye mimi namfuata nyuma.
Bana, mlikuwa mnalinganisha mara baada ya kutambulishwa. Bana, Ahoua ni hatari, Ahoua ni mara tatu ya Clatous, lakini Mwamba Lusaka kaenda huko na anazima vizuri tu, asisti zake 4 na bao 1, kahusika kwenye mabao 5. Huyo ni Clatous Chota Chama. Lakini jana tunamzungumzia Jean Charles Ahoua, yeye kahusika kwenye mabao 3 na amefunga pia. Ukiachilia mbali assist alizozitoa mechi ya iliyopita, pia alihusika pia kwenye assist.
Charles Ahoua na Clatous Chota Chama ni wachezaji wa aina mbili tofauti. Kila mmoja ana uwezo wake. Chama na uwezo wake binafsi, Charles Ahoua na uwezo wake binafsi. Tunasema kwamba tusubiri tuone mwisho wa ligi itakuwaje, lakini shughuli safari hii ipo. Charles Ahoua ana perform katika sehemu yake na Clatous Chama naye ameonekana katika sehemu yake. Wote ni wachezaji wazuri, kwa sababu kama unavyosema rekodi ndio zinazoongea. Charles Ahoua jana amehusika katika mabao 3 na yeye mwenyewe amefunga. Umeona bwana, na ukija huku Clatous magoli mawili, ametoa assist ya Barua, ametoa assist ya nani ile goli la pili kama sikosei.
Jana amehusika mawili, ana
Umeona, na goli la tatu kafunga mwenyewe, kahusika katika magoli 3. Kwa hiyo tuseme kwamba ni rekodi ambayo ile tuliopewa ndio ile ile ambayo sasa inaanza kuja, kwa sababu kule alivyotoka alikuwa MVP, alikuwa ana assist nyingi, sina kumbukumbu nazo, na magoli mengi amefunga. Na aina ya magoli ndio kama yale, anatengeneza, anadeshi, anaangalia kulia kushoto, anafumua, watu wanatafutana. Shughuli imeanza mzee. Shughuli imeanza.
Elias, uwali gani?
Niko poa kabisa.
Shule ulimaliza mwaka gani? Shule 15.
Form 4 2015.
La saba
2012.
Kuna ile methali huwa inasema pre mpaka maka.
Utelezi eh?
Yani una uhakika na jibu unalotoa?
Sikuwa vizuri kwenye upande huo.
Haukuwa vizuri. Ndio huo utelezi uliosema. Sasa wao wanadai kuwa mmepiga bomu mochwari.
Kama mabomu mochwari basi msimu huu tutapiga mengi. Unajua si toka msimu uliopita tunapiga mabomu mochwari. Kaniambia walianza kujipanga, walianza kujitafuta toka wakiwa pre-season. Maana mpaka wanakuja hapa sisi tunafunga moja walikuwa washajipata. Kwamba wenyewe walianza kujitafuta kule. Kwa hiyo tunamwambia mzee, tumepiga bomu mochwari. Tutapiga sana msimu huu. Unajua mochwari zinakaa ziko nyingi. Sasa mzee sijajua anasema mochwari gani. Maana mochwari ziko nyingi na tutapiga sana. Ila kuna mochwari zingine tunapiga, unajua kuna mochwari zingine kuna muda watu wanakufa tofauti tofauti. Unaweza kaenda mochwari unakuta kuna watu 32, mochwari watu 45. Ila kuna mochwari tulikuta mtu mmoja tukapiga tukakaa tumewaonea. Na maana tungesubiri wawe wengi. Kwa hiyo tunaahidi msimu raundi ya pili tutakuta wengi tutapiga.
Bana, mechi mliocheza Jumamosi kubwa hasa jina ambalo lilikuwa linazungumzwa sana ni Mwamba Lusaka, no doubt, lakini tunaona mwendelezo wa Prince Mpumelelo katika kile ambacho alikifanya mechi iliyopita, mechi hii na mechi nyingine ambazo zimepita. Nini hasa unaiona Young Africans kwenye hizi bahati ambazo inazipata za mechi za awali? Karibuni kwa misimu mitatu sasa inapata mechi za awali nyumbani na ugenini, zote zinachezea hapa hapa nchini Tanzania. Wapi unaiona dira yake kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika?
Clatous Chota Chama, mchezaji bora wa muda wote wa kigeni kwenye ardhi ya Tanzania. Hilo hamna anayebisha, hata mzee wangu anajua. Tafsiri ya mchezaji mkubwa kwenye mechi kubwa. Bo, usajili hauna kamari. Yaani mimi huaga naumia nikukutana na mtu ananiambia hivi usajili ni kamari. Hamna. Hamna kitu kama hicho. Wachezaji wazuri wapo. Ni aina gani, ni bajeti gani wewe umeweka kwa ajili ya kwenda kuwapata? Hauna kamari kwenye usajili. Yaani unaenda kumchukua Chama. Kweli unategemea, unasema usajili kamari? Unaenda kumchukua Dube, unasema usajili kamari? Hamna, sisi tunajaribu
Unamchukua mtu kama Musonda,
huwezi kusema usajili kamari kwa sababu Msonda, unaona Msonda msimu uliopita na wafunga Belouizdad kaweka chuma, na wafunga Marumo ile ule msimu ukiachana huu shirikisho kaweka chuma. Mchezaji mkubwa anahusika kwenye mechi kubwa mzee.
lakini Msonda amekwama.
Hajakwama Msonda, kakwama wapi? She, Msonda hajakwama.
Kwani alikuja Yanga kama nani? Msonda alikuja kama nani?
Msonda, sikiza nikwambie kitu. Msonda unamuona na watu wengi tunamuona amekoma kwa sababu ya timu anayocheza ina watu wana uwezo kumzidi, lakini hajazidiwa na mtu yeyote kutoka kwenye timu yoyote ukiachana na Yanga. Kwa hiyo ukipima hivyo lazima utamuona amefeli she.
Kwani kukwama kwa mchezaji huwa analinganisha kutoka timu nyingine au ni ndani ya timu?
Kwenye timu yako she, kwa sababu unakuwa upati nafasi kwenye timu yako.
Sasa Msonda vipi?
Sasa ngoja nikwambie, Msonda ukimlinganisha na wachezaji waliopo Yanga lazima utamwona amefeli. Sasa Msonda wote utamweka, kwa sababu ukisema Msonda utamweka na Dube, lazima utamwona Dube yuko juu. Ukiweka Msonda utamweka na Aziz Ki, lazima utamwona Aziz Ki yuko juu. Lakini haya anamchukua Msonda anaenda kumweka Simba, utamlinganisha na Mkwala? Wewe unamchukua Msonda ule anaenda kumweka Simba, utamlinganisha na Mkwala?
Mkwala tayari ana bao.
Ule mpira wa kumgonga. She, yani ule mpira hata kama angekuwa umeweka kiatu, ule mpira ulikuwa unagonga unaenda ndani. Ule mpira si alika mguu. Ile mipira ile ule mpira una
Lakini sasa kwa bahati, kwa isivyo bahati kwako wewe ni kwamba ulimgonga yeye Mkwala. Kwa hiyo Mkwala ndo kafunga.
lakini mpira ulimgonga. Mpira ulimgonga.
Ndo kahusika sasa kwenye hilo goli.
She. Yule msimu huu yule atamtimua. Mimi sinakwambia ile dirisha hili hapa. Mpaka tunafika dirisha dogo, yule mzee anakuwa hayupo. Mimi sinakwambia kwa sababu hawa jamaa ilikuwa ligi haijaanza wameenda kuleta striker. Sawa? Juzi kati wakaja kutuambia watu hawafanyi mazoezi, wanamwangalia striker anapofanya mazoezi. Sijui unanielewa? Lakini wenyewe mazoezini washajua hichi humu hamna mtu. Kwenye mechi hamtumii. Sasa yule walimchukua ili aje azibe nafasi. Sasa hivi tunaenda mechi ya ngapi hawamtumii?
Ateba hajakamilisha vibali vyake vya kuanza kazi. Kwa hiyo vinatoka Jumatatu kwa mujibu wa taarifa vya yeye sasa kuanza kufanya kazi Tanzania.
Vibali vyake vinatoka Jumatatu.
Ambao ni
Sio mchezaji muhimu. Kama ni mchezaji muhimu angekuwa ashampigania. Yaani wenyewe washaona kabisa hili bomu. Hamna mtu mule, mimi sinakwambia. Yaani ukiona striker unaanza kuambiwa huyu mzuri sana kutokea pembeni, hamna maisha. Yaani striker ukiona mzuri sana kutokea pembeni, alafu huyu striker yaani sio striker tu hadi ana assist basi tena hamna mtu. Yaani striker kazi yake ni moja tu, kufunga. Mimi huwezi kuniambia sasa hivi Dube eti mzuri kutokea pembeni.
Gamondi aliulizwa kuwa kila timu huwa ina kikosi chake cha ushindi.
Na yeye akadai kuwa Young Africans sivyo, haipo katika falsafa hiyo kwamba hiki kikosi ndo kikosi cha ushindi, lakini tunaona wachezaji waliokuwepo dakika 45 za kipindi cha kwanza walisafa kidogo kupata matokeo mpaka pale ambapo makosa yalitokea kwa wapinzani na penalty ikapigwa na Pacome Zouzoua kupata timu kupata matokeo. Nini ambacho umekipata kwenye kikosi ambacho kilianza dhidi ya wapinzani ambao ni Vital O?
Unajua kuna muda Yanga inavyoanza na mechi inavyoendelea uelewi hata wewe mwenyewe uipangaje. Unajua kuna muda anaweza kaa Pacome yuko nje. Kuna muda Pacome anaweza kaa yuko nje. Ndani magoli yanakuwa hayapatikani. Akiingia Pacome magoli yanapatikana. Kuna mechi Pacome anaanza, Mudathir yuko nje. Sasa kuna muda mpaka unakuwa unawaza hii timu nipangaje? Unajua kocha mwenyewe sio kama anashindwa. Kocha mwenyewe anafikiria hivi. Kwa mfano pale Yanga sasa hivi labda kwa kikosi kilichoanza juzi. Unaona kile kikosi kimeanza, Aziz Ki yuko nje. Ukiulizwa kile utasema ni kikosi gani? Kile kikosi cha juzi.
Kikosi kilichoanza
Kikosi kilichoanza ila sio kikosi cha kwanza cha Yanga.
ndio cha kwanza hicho kimeanza, Sheikh.
Kwani maana tafsiri ya kikosi cha kwanza ni nini? Maana swali ulomuuliza Gamondi.
Yani claim wale wachezaji ambao wanapokosekana kwenye hiyo mechi basi ujue matokeo yake yatakuwa aidha ni hafifu au timu kukosa kabisa matokeo.
Ndo tafsiri ya kikosi cha kwanza. Ila kikosi kinachoanza kwenye mechi ndo kikosi cha kwanza.
Kilichoanza ni cha kwanza, ila kuna ile cream ambayo inapatikana kwenye hicho kikosi. Sasa wale key players wanapokosekana, timu inaweza ikapata matokeo hafifu au ikakosa.
Sasa sisi Yanga yote ni cream, she. Yanga yote ni cream. Ukiangalia walioanza juzi, walioanza kwa tafsiri yako, walioanza juzi, nje alikuwa yupo Aziz Ki. Unajua kuna muda kocha anaangalia mfumo tu na staili ya uchezeshaji. Ukiangalia kama game juzi alivyoanza, ile staili tutaitumia sana kwenye mechi kubwa. Ile staili kwa sababu Mzize ana uwezo wa kuwasumbua sana mabeki, kuwachosha. Dube ana uwezo wa kuingia kwenda kumaliza mechi. Kwa hiyo ndio kilichofanyika juzi. Mzize anaweza kuwakusanya, anawapeleka, anawakusanya, anawapeleka, wamechoka, anakuja Dube, anafanya kazi rahisi. Na hilo tunalifanya kwa watu wengi. Kitu kinachotuchosha pale Yanga Afrika, namba 10 tunao kama mvua. Yaani unajua tuna namba 10 mpaka tuna namba 10 tena. She, yani ukizungumzia namba 10 wa kufanya mtu afunge. Yaani unajua Yanga tuna namba 10 she wangu.
Unakosa cha kuongea.
Kaka tuna namba 10 kama mvua. Kaka nina Aziz Ki, nina Chama, nina Pacome, nina Maxi, wote hao wanacheza namba 10. Lakini sasa watacheza wote namba 10, ndio unakuta mmoja anakaa huku, mmoja anakaa huku, kutokana tu na utajiri wa watu tulionao.
Kwako Deborah Fernandez Mavambo, watu wameshaanza kumpa maua yake kuwa vitu vipo. Wewe unatazama vipi?
Deborah Fernandez Mavambo, kama utakuwa umsapoti au umpi maua yake, wewe utakuwa na roho mbaya. Utakuwa na roho mbaya kwenye mpira, kwa sababu kila kadri linavyokwenda moto unazidi kuwaka. Kadri anavyokuja kucheza mpira anaonyesha ana kitu gani anachokifanya. Japo wenzetu wanabeza wasema kwamba hivi na hivi na hivi, lakini kila mmoja huwa anavutia kwake. Ndugu yangu anasema Mkwala ule mpira jana umemgonga. Mkwala ule mpira hujamgonga. Mpira umeanzia huko pembeni kule, watu wamekimbia, yuko njia sehemu sahihi, imepigwa cross kakutana nayo kaweka. Ndio hivyo, lakini kwanza watu nasema kwamba yeye ni mtani, lazima azungumze kitu kama hicho. Na hao jamaa wako katika hatua, walikuwa katika mipango ya kututia sisi mshawasha ili mradi tumkatae yule jamaa ili baadaye mbele mambo yavurugike. Lakini mimi na imani kabisa kwamba Mkwala kama nilivyosema, kama ndo kashaanza kufungua akaunti na ataendelea kufunga.
Mpo kileleni hivi sasa, mechi mbili Young Africans hawajacheza hata mechi moja. Ya kwao ipo njiani na wataanzia ugenini dhidi ya Kagera. Lipi hasa unaloliona ikiwa ni mwanzo mzuri wa msimu wa 24-25? Mnajiweka kwenye mkondo wa ubingwa au mnaendelea kushindana huku mkikitengeneza kikosi?
Sisi target yetu mwaka huu ni ubingwa. Na ndio maana tumeanza na moto. Sisi target yetu ni ubingwa. Yanga Afrika naye atafanya yake kama anavyojua na target zake, lakini sisi target yetu ni ubingwa. Matarajio yetu ni kurudisha makombe yetu yaliyotupotea, tukae sawa, tuangalie mambo mengine.
Target yao ni ubingwa. Tumalize kwako Elias, hamjacheza mechi hata moja ya ligi kuu soka Tanzania bara, na mechi mbili, alama 6, mabao 7 hivi sasa.
Tarehe 29 tunaenda kuanza mechi na Kagera. Sasa hivi sisi sasa hivi wana Yanga stage iliyofikia kwenye ligi sio ya kusema tunaenda kutafuta ushindi. Sisi sasa hivi tunaenda kutafuta magoli.
Yaani sasa hivi kilichobaki sasa hivi, unajua kushinda inawezekana hata huyu akashinda, Singida Black Stars akashinda, ila ndio tuonyeshe sisi kama Yanga Afrika tuna tofauti na hao watu. Unajua sisi level tuliofika sasa hivi si kubwa. Sisi sio tushinde na Singida Black Stars ashinde. Sisi tunataka tushinde kwa magoli mengi ili tuonyeshe utofauti wa kuwa sisi tupo Champions League. Unajua kwanza Champions League unajua mtu anaweza katoka huko sasa hivi akauliza Tanzania timu inacheza, sisi ndio mabingwa wa nchi hii. Tulistahili kwenda kucheza Champions League kwa sababu ni mabingwa wa nchi hii. Na ndo tumebaki peke yetu yale mashindano. Kwa hiyo tukiwa hata mtu akija akiuliza bana hawa huyu ndo Champions League, anashindaje kwenye mechi zake za nyumbani? Kwa hiyo utofauti utakaoenda kuonyesha tarehe 29, tunaenda kushinda kwa magoli mengi. Tunaanza she. Unajua kukaa pale juu unaweza ukakaa, ila sasa kibaya zaidi unaweza ukakaa kutokana na magoli. Kwa hiyo ninachomwahidi bwana Mtoro, tunaenda kushinda na tunaenda kushinda magoli mengi. Yaani tutashinda kwa magoli mengi. Yaani Yanga sasa hivi tunaenda kushinda, tunataka tushinde kwa magoli mengi.
Asubuhi ya kawa gerezani klabu, Elias pamoja na mzee Juma Mtoro wamepata wasaa kuwasikiliza vyema zaidi. Tunaendelea na wale ambao wapo hapa kupata maoni ya wadau tofauti tofauti.